Tuelekee mjini Maralal. Shughuli za kibiashara na uchukuzi zimesitishwa mapema hii leo mjini Maralal, kaunti ya Samburu, baada ya mamia ya wakazi wa eneo hilo kuandamana wakilalamikia nidhamu ya maseneta, wakati gavana wa kaunti hiyo Lati Lelelit alipokuwa amejiwasilisha mbele ya kamati ya seneti ya uhasibu wa umma ili kuhojiwa kuhusu uwajibikaji na pamoja na matumizi ya fedha. Wakazi hao wakiongozwa na Lasi Letiwa sasa wanamtaka spika wa bunge la seneti Amason Jeffah Kingi kulinda hadhi ya bunge hilo na kuliepusha na vurugu zinazojitokeza baina ya maseneta na magavana. Aidha, Letiwa amesema gavana Lelelit hajakataa kufika mbele ya kamati ya seneti ila anastahili kupewa hadhi inayofaa, wakisisitiza kuwa kuhitilafiana na uongozi wa kaunti ya Samburu ni jambo lisilokubalika.
Hatusemi ya kwamba gavana wetu asikuje mbele ya CPAC. We accept him to come like any other governor. But our senator shall not use the House of Senate to intimidate our governor.
Tunataka kuambia Sifuna, heshimu gavana yetu. He is elected like other leader. Jana Sakaja alikuja kwa hapo Senate, hakuna kitu mlifanyia. Kwani gavana wa Samburu hamwezi heshimu yeye? He is elected like other leader.
Sisi tunataka kuambia Senate kupitia speaker wa Senate, Sifuna akuwe expelled from parliament. Sifuna akuwe expelled from parliament na atolewe, must be removed from that CPAC committee. Si yeye peke yake ndio anajua ku oversight maneno ya counties.
Tukiondoka kule Maralal, serikali ime